Yenu wanaona ya kwamba utaishia kama hao, watashangaa kwa jina la Yesu. Utawapelekea kadi ya harusi mwaka huu in the name of Jesus. Utakapoenda Disemba utaenda na gari ukiendesha, inawezekana kwa jina la Yesu. So pasta wako ni nani? Ni nabii wako, mheshimu, tafuta nafasi katika moyo wake. Tafuta nafasi katika, wacha ile kiatu na kanyaga naye kwa madhabahu. Sema amina. Ukiona anahubiri unasema thank God I had a privilege. Hiyo kiatu mimi ndio nilinunua. Unasema kwa moyo.
Amen.
Sio wale wananunua kiatu wanaonyesha watu 20 ndio waletee pasta. Hapana. Unajua kuna wengine wenu wakora sana. Watu umependeza, umetembeza hiyo kiatu na hiyo shati, kila mtu anajua wewe ndio umenunulia pasta. Ni kichwa na kuregeshea. Lakini ukiileta kwa heshima, uniseme ninakubariki mtu wa Mungu, tamka kitu juu ya maisha yako, nitateuka baraka. Sema amina. Mungu hubadilisha kupitia kwa nabii. Mungu hubadilisha kupitia kwa huruma zake.
Amen.
Kuna watu wanafanikiwa si kwa sababu wamefanya kitu cha maana, ni huruma za Mungu.
Yes.
Na hizo huruma zinaweza kujia mtu yoyote.
Amen.
Lakini sasa usiishi maisha badala ya kufuata kanuni za Bible useme huruma za Mungu hapana. He says I will favor whom I will favor. Zinaweza kukujia ama zisikujie. So the mercies of God. Mark 10:46. Maandiko inasema when he heard, this is the he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, Jesus, son of David, have mercy on me.
Amen.
Unajua viwete walikuwa ni wengi. Na desturi hata ya sasa, watu ambao ni wapofu hawakaangi single single mahali pamoja, wanakaanga okay, wanatafutanga zone yao, area yao. Sio rahisi wapate Mshomoroni. Nani ashaiona wamekaa kwa stage ya Mshomoroni? Wanakaanga feri ama Sabasaba, si kweli? Si kweli? Ushaiona Moyabe? Hapana. Wana Nairobi wana street yao. Sasa hivyo hivyo ndio ilikuwa hata siku za kina Yesu. Hao watu hawakuwa Bartimayo hakuwa peke yake, alikuwa miongoni ya vipofu wengine. Unanielewa?
Amen.
Lakini akapata ufunuo wa kuita Yesu, akasema Jesus, son of David, have mercy on me. Hiyo rehema za Mungu zikamshukia yeye na akaona.
Yes. Amen.
Naomba hizo rehema zishike mtu siku ya leo. In the mighty name of Jesus Christ. Hizo rehema zikupeleka maana mahali huwezi kujipeleka. Zikufungulia mlango ambao huwezi kufungua mwenyewe. Sisikie amen hapa kwa jina la Yesu. Na mwisho kabisa ninapomaliza. Wengine mumeolewa kwa rehema. Yaani mtu anakuangalia sura hivi, anaangalia ya mzee na mzee aliangalianga wapi? Sema hizo ni rehema. Yaani wewe hata hujui kuandika lakini umeolewa na mtu engineer ama mtu anafanya kazi ama ni mwalimu. Eh? Ema ni rehema. Wengine tulikubaliwa wazee kwa rehema. Tumeoa watoto wa watu warembo wazuri.
Yes.
Vitu ambavyo ni vya maana, sema amina.
Amen.
Ukitembea naye
Yes.
anakubariki.
Amen.
Eh? Lakini wewe mwenyewe hata watu wakikuangalia na wewe mwenyewe hata kwa moyo bado unaona kama ni mtoto, kama alikubali. Sema ni rehema. Hizo rehema zifanye kazi kwa watoto wenu wapate kazi. Rehema zifanye kazi kwa watoto wenu wapite mitihani. Hizo rehema zifanye kazi kwa biashara yenu ifanikiwe. Sema nafanikiwa kwa rehema. Ya mwisho, Mungu hubadilisha mambo kwa sababu ya sadaka ama sacrifice. Hiyo ndio namaliza nayo.
Amen.
Sacrifice. Na mimi huwa nafanya bidii sana nisihubiri kitu sifanyi. Huwa nina hiyo bidii sana. Na huwa Najaribu sana kusema Bwana nisaidie nifanye ili nitakapoambia watu wako iwe ni ushuhuda kamili. Mimi maisha yangu ni ya sacrifice.
Amen.
Ninatoaga mpaka bibi yangu akaniambia siku moja usishtuke umenitoa. Maana vile nakuangalia kwa hii nyumba unaweza shtukia useme na kutoa. Siku moja niliokota suti zangu zote, viatu, nini, nikapack. Tulikuwa tunapeleka huko Rabai kule Burundi. Nani anajua Burundi hapa? Burundi huko kuna pastor rafiki yangu anaitwa Baya huko. Tulikusanya vitu tukapeleka huko. Nikakusanya suti zangu zote. Nikapata amechukua tatu ameregesha kwa wardrobe. Na mimi nikangoja amelala, nikachukua zote tena nikaregesha wapi?
Nabagi.
Sema mimi. Baadaye akaniuliza sasa unapeana zote ubaki na nini? So nime survive na koti moja tu ya blue check tunaijua. Hiyo ndio nimesurvive nayo kama mwaka mzima. Hii sasa nililetewa tu designers juzi juzi.
Amen.
Alafu nimenunua ingine Nairobi. Sasa na tatu, sema amina.
Amina. Amen.
Na tatu. Lakini nilipeana kama ngapi? Tano.
Amen.
Sasa nimetoka kwa anga ya kununua. Sasa hii nasikianga tu pasi pitia mahali chukua ka outfit. Pasi
Amen.
Hey.
pitia mahali chukua ka outfit.
Amen.
Kuna jamaa anatumanga kutoka Nairobi 15 years alikuwa hana mtoto. Nikawa naomba na yeye every day kwa simu saa 6 usiku, every day, every day for 6 months. Akaniambia bibi ameanza kutema mate.
Amen.
Ameanza kutapika asubuhi.
Hallelujah.
Nikamwambia tuanze kushukuru Bwana Yesu.
Amen.
Sasa hii wana watoto wawili.
Hallelujah.
Yeye Nairobi 15 years bila mtoto.
Amen.
Yeye ni designer Nairobi. Ana